Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema huduma za kijamii ikiwemo elimu na afya zitaendelea kama kawaida katika tarafa ya Ngorongoro mkoani Arusha, ikiwa ni siku kadhaa tangu kuibuka kwa taarifa za wananchi waishio katika eneo la hifadhi ya taifa ya Ngorongoro kuitaka serikali kuendelea kutoa huduma za afya, elimu na nyingine za kijamii. Hayo yameelezwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu William Lukuvi wakati akizungumza na wananchi wa kata 11 za tarafa ya Ngorongoro, akiwasilisha maagizo ya rais aliyewatuma kuwasikiliza wananchi hao waliotaka kujua hatima ya kilio chao.
Kila diwani aende kwenye kata yake afafanue huo ujumbe wa Mheshimiwa Rais Samia Hassan. Wananchi hawa waelezwe kwamba hakuna mtu aliyezuia haki ya kupiga kura. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza wapige kura kama wanavyopiga wananchi wengine. Ataandaa siku na mahali ambapo atakutana na wawakilishi wa jamii ya Ngorongoro ili nyinyi wenyewe mkamwambie rais moja kwa moja. Huduma za wanafunzi zinazotolewa zitolewe kikamilifu. Huduma za hospitali zinazotolewa lazima zitolewe kikamilifu. Nataka mkuu wa mkoa uhakikishe kule kote ambako huduma zimesitishwa na zilikuwepo za kijamii zinarejeshwa ili wananchi hapa wasipate shida ya kupata huduma za jamii.
Anaomba muwe na amani, muwe na utulivu, tutunze nchi yetu hii, tutunze Ngorongoro yetu hii, na nyinyi muwe watu wa amani na upendo kama Watanzania wote. Ibara ya 8 ya katiba yetu inasema wazi kabisa, mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi, na wananchi ndio nyinyi.
Sisi wakati ule, mimi waziri wangu mkuu alikuwa ni Mheshimiwa Pinda, tuliona kwamba utakuwa ni mchakato wa muda mrefu, kwa hiyo lazima kwenda taratibu. Kwa hiyo kitu kimekuwepo. Sasa kwamba watu Ngorongoro wameongezeka wala haina ubishi, kwamba lazima tulinde hifadhi haina ubishi, lakini sasa mbinu, mkakati wa kuleta hayo maendeleo ndio kidogo mimi naona huo sasa hivi una mushkeli, na hakuna, mimi nafikiri hakuna sababu ya ugomvi, kwa sababu wale wananchi wale wanamiliki zile eneo, ni mali yao. Huo ndio ukweli wenyewe. Sasa kama unataka kuhawilisha ile ardhi iwe hifadhi, sasa ufuate mchakato wa kisheria ambao unafidia, ambao una watu mnaongea dialogue, mnaelewana. Lakini sasa hivi na mahakama yenyewe imeona hivyo, kwa hiyo mimi naamini kwamba serikali itajipanga upya.